Shika simu mkononi, zama mtandaoni, na data yako iweoni kwa ajili ya jambo fulani, na ukifika search simulizi za mwanaukwa.
Kidawa! Kidawa!
Abe.
Hayo maji vipi?
Naleta baba.
Ah. Changamka bwana, utazubaisha kiu ya mtu. Mtu akitaka maji, ndugu yangu, unamletea kwa wakati. Sawa sawa, atakufa mtu unamwangalia.
Nilikuwa nasuza chombo.
Ah, jamani. Vipi ile mboga imetosha?
Ah, imetosha.
Maanake sio kama jana bwana, mimi mtu mzima anakula sana.
Usijali baba bwana, imetosha.
Hapo sawa.
Ah.
Haya, nenda kaendelea shughuli zako.
Ah, sawa.
Ciao.
Nini?
Tunakwenda baba tutamkuta huko.
Unaniuliza mimi najua? Unajipeleka mwenyewe kule.
Wewe umezidi kila siku wewe. Uchoyo uchoyo.
Ndio wapi?
Watu wengine bwana.
Yaani baba anataka kuamua kila kitu. Ikiwezekana nibaki kule kwa babangu.
Na leo nakuchongea yote mabaya yako.
Utajua na mwenyewe ndio kuchonga yote mabaya yako.
Ah. Mwanamke gani usioeleweka? Kila siku. Ni sababu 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 za nini?
Wewe unaeleweka.
Ah.
Wewe unaeleweka. Wewe subiri. Mimi sitaki kuongea mengi. Uovu wako wote kule.
Kila mtu ataweka ya mwenzie hadharani.
Ah, sawa.
Leo mzee atakayeamua.
Mwenyewe nimekuchoka, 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 nimekuchoka.
Leo nimekuchoka pia. Ah. Mtu gani mchoyo mchoyo? Ah, unafoka foka basi kuna sababu. Ah.
Wewe unaniacha ya kutosha nyumbani. Kwanza sitaki kuongea mengi. Kule kwa baba. Yule ndio hakimu ataamua yote.
Mpaka hela unapeleka baba?
Utajua wewe.
Utapeka ugomvi tu, sio na hela.
Ugomvi yote, kwani hela sio ugomvi?
Kingine bwana. Da. Nisikilize. Maovu yako nitasema, lakini ya hela usiseme.
Maovu yako nitayasema na hela nitasema.
Utanifedhesha kwa baba sasa.
Unajua wewe. Wewe ungejua kama unafedhesha ungekuwa unafanya yote haya.
Mke wangu, nisikilize.
Chana na mimi, sitaki kuongea na wewe.
Tena. Ah,
Ah, mpaka nataka niongee. Unanipiga kila siku.
Baba
Wewe, ngoja mimi nianze kuongea. Baba.
Hebu kwanza bwana, una kesi hapa?
Baba, ngoja mimi kwanza. Baba, sio nikwambie, yaani kila siku ananipiga. Ukiangalia yale yenyewe matumizi haniachii. Alafu akirudi anataka akute nyama. Sasa hizi nyama na story yake. Alafu ukiangalia kwa siku ananiachia mimi buku. Buku mimi nakula nini ile jamani? Wewe subiri sijamaliza.
nyamaza kwanza, nami niongee.
Yaani kila siku ananipiga na ndio mimi nyumbani saa 4 za usiku. Mimi nimfungulie mimi mlango.
Mwenzako wewe ni mchoyo.
Wapi? Wewe unaponigezea siku zako mimi unafutulisha kwani hapo pale nyumbani? Alafu angalia na ile nyama ambayo uliniachia. Nafutulisha pale nyumbani. At least baba angekuwa ananiachia hela kubwa labda. Yale yenyewe ameachia buku. Mimi buku nakula nini? Alafu bado ananijaza dogo zake. Mashangazi zake wanatoka huko kijijini
Kujiongeza, sijiongeze.
Niongeze wapi? Niongeze na buku, unaweza kujiongeza.
Mbona unaongeza unajiongeza huko?
Wako unajiongeza shikona, unajiongeza na buku. Alafu anarudi usiku sijui saa 4, sijui saa 8, mimi ndo nimfungulie mlango. Sasa nategemea nini? Baba mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Hata nimekuchoka tabia zako hizo.
Mwenyewe nimekuchoka.
Bora leo baba amalize utata hapa hapa.
Kidawa. Kidawa.
Abe baba.
Njoo njoo njoo.
Jamani habari?
Huyu nani?
Huyu dada.
Dada. Huyo hapo?
Huyo.
Kuna ndoa yote ilifungishwa hapa mpaka unamwita ushe.
Dada alimtambulisha.
Wewe kijana. Naona umekuja hapa unaita mashtaka na nini? Hivi wewe umeleta japo posa kumposa binti yangu humu ndani?
Baba tulikuwa tunajipanga.
Baba nini? Sawa mimi ni baba yako. Mtu baba yake si anamheshimu. Mimi baba yako. Siku gani ulileta mahali kuposa kumposa binti yangu? Na wewe umehama hapa nyumbani, umesema sijui mimi naenda kupanga sijui kazini. Wewe unakuja kuniletea mashtaka mimi, oh sijui aniletee matumizi afanye nini na nini. Wewe huyu ni mume wako, nani alikuozesha? Alitaka ukakae. Mimi nani? Mtoto mwenye heshima zake anaweza akatoka nyumbani kwake bila kuruhusiwa na mzazi wake. Angalia mlivyokosa haya. Unamuona huyu? Anathibitisha shame shame shame. Wewe unajua alileta mahali posa humu ndani. Ulipokea wewe hiyo posa?
Baba mi dada alimtambulisha.
Dada yako alikutambulisha kwamba huyu ndio shemeji yako. Umekaa hapa ndani, badala wewe unaishi humu ndani mambo yakae vizuri, umeenda kukaa kwa mwanaume bila sababu zozote. Hivi huoni aibu wewe? Unaishi na binti wa mtu eti wewe sio matumizi sio kifanya nini, mchoyo mchoyo. We. Unanichukulia poa eh? Angalia wewe na huyu mdogo wako kajituliza hapa tayari ametoa posa. Wewe lini ulikabidhi kwa huyu? Mtoto una tabia mbaya. Una wazazi wewe?
Ndio mnao.
Unawaheshimu? Unawaheshimu ndio. Wewe unaheshimu wazazi wako wewe? Kama ungekuwa unaheshimu wazazi wako ungekuja kuongea na mimi hapa eti oh sijui mimi naishi na binti. We, wapi mimi nakujua mimi wewe? Wewe sikiliza wewe. Mimi sikujui ndo nakuona leo. Kwa maana hii unayozungumza hapa. Na kuonaona unazengea zengea tu hapo unapita, kumbe una mambo yako ndani, unakaa na binti yangu, si ndio? Bila aibu unatoka kwa baba, si mimi baba yako mimi. Mkosa haya. Wewe una wazazi kweli wewe? Wewe unaleta mashtaka kwangu mimi kama nani wako? Sikiliza wewe. Huu takataka kama takataka wengine. Kama alivyo takataka huyu. Nimtoke nisiwaone, nitanunua kesi, nitanunua kesi. Tokeni, toka. Afu wewe mimi wewe. Wewe usinikumbushe ukorofi wangu mimi wewe. Paka wewe. Binti yako sitoka nimekwambia mbuzi wewe. Wewe ulichumbia humu ndani hapa. Ndakuvunjilia mbali mshenzi mkubwa wewe. Na wale wako nikukute wewe. Mimi nitanunua kesi utanipeleka jela wewe. Na wewe nakwambia ondoka nisikuone. Mkajifungisha huko ndoa huko huko. Wahuni wakubwa nyinyi. Tuamue kesi, tuamue kesi, niamue kesi nyinyi akina nani? Toka hapa na wewe. Unajipeleka peleka tu. Na wale wenu hapa mpaone kama polisi. Ng'ombe nyie.
Tunazungumza hivi vitu mnashindwa kuelewa.
Na simulizi za mwanaukwa, za mwanaukwa, simulizi za mwanaukwa. Shika simu mkononi, zama mtandaoni, na data yako iweoni kwa ajili ya jambo fulani.